Unaweza kuwashauri nini hao vijana wawili, kuna Franks na Nyago?
Fresh na Nyago nitaweza sema ya kwamba waachane na tabia za kufatana fatana, French na Nyago.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Saa TV. Leo ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa na mtaalamu. Tumefungua mwaka kwa kukosoa watu ambao walikosea mwanzo wa mwaka ili wafike katikati ya mwaka wafanye vizuri zaidi. Na leo hapa niko na mtaalamu ambaye anaweza sana kutatua mambo hapa nyumbani, changamoto za hapa anaweza kutatua moja mbili tatu na kuweka sawa. Na sio mwingine nina
Mimi naitwa Jingo Laurent, ndio jina langu.
ya hapa niko na Lawrence leo anataka kuja kuweka mambo fulani ambayo yapo sawa kivile sana. Kuna vijana ambao wanapigana hapa nyumbani kuhusiana na muziki, changamoto nyingi sana mpaka kafika hatua wengine wakafutia wenzao muziki YouTube, na si mwingine Nyago Man pamoja na Frank Swan. Wewe kama wewe unaweza kusema nini kuhusiana na hawa vijana ambao wanarumbana kisa muziki?
Mimi nitaweza wapa mashauri ya kwamba magomvi haina kitu. Magomvi ni chuki mbaya, yani ni nguvu za shetani. Mimi nitaweza taka nisaidie hawa vijana watu, ni wa vijana wetu.
Tuanze na moja moja hapo ili tuweze kuwaweka sawa vizuri zaidi. Tunaanza moja kwa moja na Frank Swan kwa sababu ndio mtu ambaye alidai kuwa Nyago Man kamuibia nyimbo yake na kwenda kushtaki YouTube na akafuta ile nyimbo. Unaweza kumwambia nini Frank Swan kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa fujo hiyo?
Kijana huyu nitaweza kumwambia ya kwamba kwenda kumvutia mwenzake muziki, hiyo sio kweli, ni haki isiyotendeka. Wewe kama mwenzako anaimba na inatoka kwenye interview, sisi tuko hapa kuangalia vitu wanavyovifanya hawa vijana wetu. Sasa wewe unaenda kumfutia mwenzako muziki, hii ni roho mbaya, sio roho nzuri. Kitu cha maana tu nitaweza sema waache hizo tabia, kama yeye huyu mwenye tuko tunaongelea hapa, nani Fresh, kama ndio Fresh,
Nani? Mr. Walimwengu.
aachane na hiyo mambo ya namna hiyo. Watu kama ni wa vijana na mnapiga mziki, mnatakiwa muwe kitu kimoja, maana mpate kuelewesha watu.
Hivi ushawahi kusikia nyimbo ya Frank Swan hapa nyumbani? Nyimbo yake tu moja.
Labda, lakini sijawahi kumsikia.
Nalile vya benine ngele ni manyeine, walimwengu wabaya sana, ila dunia sio mbaya kaka.
Mimi sijawahi kumsikia, lakini kama yeye aliimba hivyo, si aliimba hivyo kwa sababu kwa kutaka atengeneze mziki wake. Sasa wewe mwenzako anapiga mziki, wewe unaenda kumvutia nyota yake na kwenda kumshtaki. Hivi vitu sio vitu vizuri sana, ni vitu ambavyo vitaweza leta kero ndani ya kambi. Hata wengine wasanii wataweza kavutika hiyo hali ya namna hiyo.
Hapo hapo Nyago Man na Beberu, mbuzi ya kibembe, mtoto wa Alube, unaweza kumwambiaje baada ya kuchukia na kutoa maneno makali kwa mwenzake Frank Swan?
Kitu cha maana, yeye naye wa pili, upande wa pili,
Nyago Man.
yeye naye sio tabia mzuri. Mambo ya kufuatiliana kwenye mambo ya move sio kitu vizuri, ni vitu vibaya sana. Wewe naye kama uko unaenda unafuatilia fuatilia mwenzako na nyinyi hamuelewani, kila wakati mtakuwa mnaleta madhara.
Hivi Nyago Man unamfahamu vizuri au ushawahi kusikia kazi yake hata moja?
Mimi huyo kijana namsikia msikia, lakini sijawahi kumuona. Namsikia msikia kazi zake nimeshawahi kuzisikia, lakini kumuona mtu mwenyewe siwezi hakikisha ukweli pasipo ukweli.
Lakini kazi zake unazijua hata moja? Kazi gani ambayo ulisikia kwake Beberu? Moja tu kidogo, tupatie kionjo kidogo kwa kazi ambayo ulisikia cha Beberu Nyago Man.
Unajua hawa ndugu zetu wanapiga piga tu. Sasa
Basi kidogo tu ya nyimbo yake tu kidogo, ili akisikia kesho akutafute aje umuone, ujue kabisa hapa nyumbani tuna msanii. Kidogo tu ile ambayo ushawahi kusikia nyimbo yake moja tu.
mimi nitaweza sema ya kwamba kuimba ni kama vile kipaji. Nisije nikaimbe vitu visivyoeleweka. Imba vile vitu vipate kueleweka. Nikija kuimba imba vitu ya bongo bongo hapa, hata yeye mwenyewe ataona huyu labda alikuwa anakunywa bangi.
Na mimi ni mshauri mkubwa ndani ya kambi. Siwezi danganya kwenye mziki, hapana. Kwa sababu na mimi niko na kipaji changu tofauti na vya kwao.
Kipaji chako wewe?
Mimi kipaji changu ni kuwapa wa vijana mashauri, waache magomvi, wa baba waache magomvi, wa mama, mabinti wetu. Ndio mashauri yangu ambayo niko nayo ndani ya kambi.
Basi usiku mwanana wa leo tunataka basi upatie neno moja Franks One, neno moja umwambie Franks One, na baada ya hapo tutakupatia muda uweze kumpatia neno la mwisho la kumshauri Nyagoman. Tunaanza na Franks One kwanza hapo hapo haraka haraka.
Kijana huyu mtaweza sema ya kwamba aache magomvi. Wasio kama vile dume mbili za kuku, huyu akilia hivi, mwingine akilia hivi, kwa sasa kelele na magomvi.
Inakuwa kelele uani.
Sisi ni watu ambao tulipewa akili na Mungu. Yeye aende kwa mwenzake amuombe msamaha. Hakuna kitu kinachoshinda msamaha. Msamaha ni kitu ambacho kabisa kinaenda kutunza ile donda. Aende kwa mwenzake amuombe msamaha, basi waendelee na kazi yao vizuri.
Afu Beberu unaweza kuambia nini aende afanye ili awe sawa sana na mwenzake? Beberu na neno moja tu.
Na yeye naye huyo Beberu aende kwa mwenzake. Ule mwenye atawahi tu kwenda kulomba msamaha aende kwa mwenzake, ule mwenye atawahi. Maana mimi nataka watengenezane vizuri, ila wao wanaenda sambamba. Wao wanaenda sambamba. Wakati kama wanafanya vitu vya vituku vituku, hata wengine wasanii ambao tuko nao humu ndani ya kambi wa P-Boy. Sema babu yangu nani ameshaenda Marekani, Emoda.
Nani? Hivyo babu yako kweli nyimbo zake ulikuwa unazijua?
Mzee Emoda. Emoda mimi niliwahi kumsikia hapa anaimba ubiwa ano niyobe. Niliwahi kumsikia hivi wanaimba na Bedwine. Ile hali
Ini?
iniyobe ubiwane niliwahi kumsikia hivi anaimba hivi.
Enyewe alimba Emoda hiyo.
Emoda. P-Boy yeye naye kumfuatilia sana. Siku yake namfuatilia fuatilia sana. Unajua vipaji ya wenzako hauwezi kuwa unavikalia sana ama kuvifuatilia fuatilia sana. Ni lazima na wewe ukuze vya kwa.
Lakini wewe ni mshauri, lazima ufuatilie na kujua nyimbo ni ya nani. Obei wane, obei yane, sio ya Nyagomeni hiyo.
Najua aliyoimba muziki ni bwana nani Emoda.
Endelea kwanza kidogo hapo tujue kwanza, mimi nitajua vizuri hapo, nitakwambia hii hapa ni Emoda.
Mimi nilisikia aliimba ya kwamba obiwane na niyobe. Ndio kisi ndivyo wahi kusikia nani huo muziki wake wanacharanga charanga na wengine.
Yeye na Edwine.
Na Bedwine.
Sio notenda inotenda inotenda ine.
Njoo hiyo hiyo, njoo pale ambapo nimekwenda kuficha ya kwamba iniyobe obiwane. Ndio kisi nilivyokwenda kumuelewa.
Verse ya Emoda hiyo.
Emoda kabisa, Emoda kabisa na Bedwine wanaimba hivi. Na wengine tu.
Asante kwa ushauri wako. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama nilivyokuambia, sisi tumefungua mwaka kuja kurekebisha, kuweka mambo yote yako sawa. Yale ambayo yalikuwa na utofauti kidogo tunayanyosha na kuwa sawa zaidi. Bwana, niite JFG kijana maili Tanzania, nitakia leo, kesho, kesho yake. Kama una heri ya afya, bonyeza hapo alama nyekundu, subscribe, like, comment, uwe wa kwanza kupata update za hapa nyumbani. Nilikuwa na mtaalamu si mwingine ni Maitre Dingo. Bye.